Na Rais William Ruto amesema kuwa hawezi kamwe kukabidhi uongozi wa taifa kwa watu ambao kwa mujibu wake hawana sera wala maono ya kuendeleza maendeleo ya nchi. Rais Ruto alikuwa akizungumza wakati wa ibada maalum ya kanisa iliyoandaliwa na kanisa la Friends Quakers Kivaywa, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega.
Rais Ruto amesema wapinzani wake hawana ajenda ya kuwasaidia wananchi, haswa wakati huu wanaendeleza ajenda ya kumng'oa madarakani, rais akisema hatakubali kamwe. Rais Ruto pia akisisitiza dhamira ya serikali yake ya kuboresha miundombinu na uchumi kote nchini bila kubagua eneo lolote.
Watu wengi wananiuliza maswali, mbona umeunda serikali ya broad based? Mbona umelete wale ambao hawakutupigia kura ndani ya serikali? Mbona umelete wale ambao walikuwa wapinzani ndani ya serikali? Askofu, umenisaidia kuwajibu. Neno la Mungu linasema ni vyema watu wakiishi kwa pamoja.
Viongozi walioandamana naye akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana wa Bungoma Ken Lusaka walimtaka rais kupuuza wakosoaji wa serikali na kuendelea kutekeleza ajenda ya maendeleo.
Sisi kama viongozi lazima kila mahali tumuige mfano wa rais wetu. Ulikuja Bungoma kwa maombi kabla kuapishwa, tukaomba Mungu akupe hekima, akupe afya mzuri na uendelee kuleta nchi yetu pamoja.
Wamama muko hapa, si ndio? Ukitengeneza chapati unawekanga upande moja ama unapindua? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amefanya upande moja 5 years, tupindue 5 years iwe chapati ambayo inaweza kukulika. Kweli au rongo?
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa walitumia jukwaa hilo kushinikiza haki kwa familia ya mwanablogu Albert Ojwang aliyeuliwa mikononi mwa polisi. Sakaja pia aliwaonya waandamanaji dhidi ya kuhusika na vitendo vya uharibifu wa mali.
Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi.
Ziara ya Rais Ruto katika kaunti hiyo inajiri siku chache baada ya seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale kumkashifu rais kwa kuangazia zaidi kaunti zilizoko eneo la Nyanza katika juhudi zake za maendeleo pamoja na uhusiano wa kisiasa maeneo hayo. Joash Onsare, TV47.